Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Niko naye mwanamuziki kwa jina Bahati. Mambo vipi Bahati?
Ni aje mzazi?
Issue ambayo sasa hivi tunaizungumzia ni issue kidogo serious ambayo inasemekana kwamba kuna nyimbo yako imevuja ambayo ni kama collab yako na Willy Paul. Hebu nieleweshe kwa haraka haraka.
Nimeamka asubuhi nikapata Willy Paul ametumia groups zaidi ya 10.
Naam.
Wimbo, okay, ni wimbo mimi nilikuwa nataka kufanyanga wimbo na Willy Paul sababu watu walikuwa wananiadvise sana, lakini ikafika mahali sababu pia mafans wakakataa, sababu mafans walianza kufeel tutakuwa na another nini kama ile ya Gloria Muliro ya Stolia, na pia mimi nilikuwa na avoid sana sababu mimi sipendi ugomvi sana.
Naam. Kitu ambacho sijaelewa ni kwamba ulirekodi ngoma na Willy Paul.
Tulikuwa tumeanzanga kurekodi. Sasa tukiwa katikati, ilikuwa kitambo sana, around a year and a half ago.
Alafu
Sasa tukiwa katikati, hata sijamaliza kurekoda, akaanza kusema oh, wimbo ndakula royalties, wimbo itaitwa ni ya Willy Paul and nani. Sasa mimi nikaanza kufeel kwangu, sijui niite ni utoto ama ni peti. Nikaanza kufeel hatufai kubishania kisu kuhusu nani atakula pesa na hata wimbo ijabariki wananchi. Unajua sisi tumeitwa tubariki watu. Sasa nikiwa katikati nikafeel hii itakuja kuwa issue sana. Nikamwambia Teddy B, habari Teddy, mimi nataka udelete hii wimbo. Sai alikuwa hapo.
Okay.
Nikamwambia badala tubishanie, nataka udelete. Sisi tukaagree tuna delete. Leo asubuhi nimeamka nikapata wamerelease hiyo wimbo kama hawajaniuliza, hawajafanya.
Okay.
Juu hata sikuwa nimemaliza kuimba, ni wamechukua sauti yangu wakanishikanisha ikae collab. Juu si collab, collab ni kitu mmeagree.
Okay.
So ni sauti yenye nilikuwa nimerekod, wameshikanisha na Willy Paul ikae ni collab.
Hiyo ngoma ninge umeongea na producer ama Willy Paul, umeongea nao?
Mimi nimeona hakuna haja hata ni wa call juu wanajua kitu wanafanya.
Kwa hivyo ujumbe wako ambao ungependa kuutoa ueleweke ni gani?
Sijawahi fanya collab na Willy Paul. Na Mungu akitaka tutafanya, lakini nadhani ana rush vitu na hiyo ni kukua binadamu sana, na tunafaa tuende na vile Mungu anataka.
All right. Okay.
So sijawahi fanya wimbo na Willy Paul.
Aha. All right. Asante Bahati, nimefurahi kukusikiliza. Wacha tuone itakuwa namna gani kama Willy Paul labda anaweza patikana atueleze kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na kazi yenyewe. Huyo ni Bahati ameelezea kuhusiana na issue ambayo anahisi kwamba inamkera. Mambo Mseto, hii ikiwa ni round ya tatu na mwisho, tutakuwa tunachukua break, alafu nitakuwa nakuja tena kwa ajili ya kuweza kumtafuta Willy Paul.
In a world where sound creates life,
Mambo Mseto.
in a place where life must be unique, there can be only one.
Radio Citizen, Radio Citizen.
One name.
Willy M. Tuva.
Kwenye laini ya simu nipo naye Willy Paul, na baada ya kumsikiza Bahati akiongea ni vizuri kuweza kusikia Willy Paul anachokiongea. Mambo vipi Willy Paul?
Poa poa.
Umesikia tuhuma alizozitoa Bahati kuhusiana na kuvuja kwa ngoma ambayo anasema kwamba mlifanya pamoja na wewe ukaivujisha bila ruhusa yake?
Nimeipata after umenitext ndio nimeipata, cause mi hata sikuwa najua kuna song nimeleak yenye anasema. So after umenitumia ndio nimeipata.
Alright, je, ni kweli?
Mimi mwenyewe nilisema hiyo song ideletiwe, niliambia producer delete. Hata kulikuwa na wasee hapo, the only copy ilibaki ni copy moja, mi ndio nilikuwa nao kwa simu na sijui hata venye ilipotea. I think mi mwenyewe hata nili delete cause hatukuelewana. In fact tulikosana hata before tumalize kurekod, yani hizi issues tu dogo dogo.
Mlikosania kitu gani?
Hiyo naweza sema tu hapo, kwa hiyo no comment, lakini unajua mtu anafaa kusema kitu ako sure nayo.
Anasema kwamba ulikuwa unataka kusema kwamba hiyo ngoma itakuwa yako na sio yake. Ni kweli?
Mi nataka kuuliza swali kidogo. Nilikuwa na idea ya song, nilikuwa na beat ya song, so nikaweka idea nikampigia, tukapatana.
Okay. Aha.
Of course, mi ndio ningekuwa kwa mwanzo, like ingekuwa Willy Paul and Bahati.
Mwenye ngoma. Oh. Okay, sasa anasema kwamba umevujisha kwenye WhatsApp group.
Unaget?
Ni kweli kwamba hiyo ngoma wewe umeivujisha leo kwenye WhatsApp group leo asubuhi?
Labda yeye mwenyewe akuwa ameweka hapo ndio story ikuwe, kwa sababu sielewi hata kitu. Kwani mimi niko na nyimbo ngapi zenye God amenibless nazo? Nina nyimbo mob sana.
Zenye God amenibless nazo na zina bless watu. Mbona sasa ni leak ngoma ati kwa WhatsApp? Wewe kama ako na issue zake aseme, cause mimi place imefika inanipita tu, unaona. Sio sasa kushinda napigana na watu every year. Sasa hii ni January tena naanza vita na huyo kijana. Sasa kuna shida na mimi, aseme ako na shida na mimi.
Hii ngoma Kwa hivyo haujavujisha ngoma yoyote?
Mimi mtu mzima, mimi mtu I'm a grown up, why would I do such a thing? Kitu angesema ama hata angefanya before hata aongee na mtu yoyote wa media, mimi mwenyewe angenipigia niulize, bro ni aje?
Okay.
Hii song kuna song imetokea na mimi nilikuwa na feel kama ndio umeifanya hivi, ni ukweli.
Alright.
Angeniuliza tu, mbona kila time kukianga tu na issue anakimbianga kwa media?
Alright.
Basi akimbie tu apige magoti aombe Mungu, si Mungu ndiye amemfikisha hapo? Si Mungu angemwambia kama ni mimi nimeipeana.
Asante Willy Paul, ujumbe wako umesikika bila shaka, na najua kwamba pia Bahati mwenyewe amesikia, na labda tutaachia wasikilizaji wenyewe waweze kufanya maamuzi, na pia nyinyi wenyewe labda mnaweza mkatafuta uamuzi wenu binafsi na uwiano kati yenu.
Check it out. Yeah. Hey.
Well, you asked for this.
Yeah.
Representing
Mambo Mseto.
Yeah, that's right.
Radio Citizen. Radio Citizen.
Radio.